Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uzima na afya njema kwa kukutana leo kwenye kikao chetu cha baraza, kikao cha robo ya kwanza cha mwaka wa fedha wa 23/24. Imani yangu waheshimiwa madiwani, taarifa tumezipitia vizuri.
Lakini leo nimekuja kwa niaba ya Dasi kwa sababu yupo kwenye shughuli zingine, amesafiri kikazi. Kwa hiyo ameniomba nimwakilishe hapa, kwa hiyo nipo kwa niaba yake. Kikubwa tu alichoomba, alichonielekeza niwaambie tu anahitaji tu ushirikiano. Nashukuru. Asante sana.
Naitwa Asteria Crispin Nchimbi, katibu wa UWT wilaya ya Mufindi, kwa sasa na kaimu katibu wa chama.
Asante sana katibu, tunakushukuru, karibu sana kwenye kikao chetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ifuatayo ni taarifa ya kamati ya kudhibiti maambukizi ya ukimwi kwenye mkutano wa baraza halmashauri ya mji wa Mafinga robo ya kwanza 2023-2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha robo ya kwanza ya Juni hadi Septemba 2023 mwaka wa fedha 2023-2024, kamati ya kudhibiti maambukizi ya ukimwi imekutana mara moja tarehe 13 mwezi wa 10 2023. Katika kikao hicho kamati ilipokea na kujadili taarifa mbalimbali kama ifuatavyo. Namba 1, taarifa ya utekelezaji wa shughuli za mapambano dhidi ya ukimwi kwa kipindi cha robo ya kwanza Julai hadi Septemba. 2, taarifa ya utekelezaji wa shughuli za mapambano dhidi ya ukimwi kutoka asasi IDYDC na UHESO kwa kipindi cha robo ya kwanza kuanzia Julai hadi Septemba 2023. 3, uwasilishaji wa malengo ya mradi wa EPIC. 4, taarifa ya ziara ya kamati kudhibiti maambukizi ya ukimwi kutembelea miradi ya maendeleo kwa kipindi cha robo ya kwanza 2023-2024 iliyofanyika tarehe 13 mwezi wa 10 2023.
Nadhani kama itawapendeza waheshimiwa madiwani, tuende kwa random.
Nimeona hapa kwenye kabrasha hili watoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, waliozaliwa na wamama wenye VVU kwa maana ya virusi vya ukimwi, watoto wako 69. Lakini baada ya kupimwa kwa wiki 4 wameonekana wale watoto hawajaambukizwa. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo madaktari wetu pamoja na wauguzi wako makini kuhakikisha hao watoto hawaambukizwi?
Jamani, pongezi kwa madaktari. Naona kwa niaba ya TMO na safu nzima idara ya afya, hongereni sana. Kiukweli tuseme waheshimiwa madiwani, tuna kila sababu ya kupongeza. Hii inaonyesha wahudumu wetu wa afya wako makini kiasi gani. Hongereni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha robo ya kwanza Julai hadi Septemba 2023, kamati ya mipango miji na mazingira imekutana mara moja tarehe 17 mwezi wa 10 2023. Katika kikao hicho kamati ilipokea na kujadili taarifa mbalimbali kama ifuatavyo. 1. Taarifa ya utekelezaji wa shughuli za division na vitengo kwa kipindi cha robo ya kwanza Julai hadi Septemba 2023 kwa mwaka wa fedha 2023/2024. A. Taarifa ya division ya kilimo, mifugo na uvuvi. B. Taarifa ya division ya miundombinu na maendeleo ya miji na vijiji. C. Taarifa ya kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira. D. Taarifa ya kitengo cha usimamizi wa taka na usafi. 2. Taarifa ya ziara ya kamati ya mipango miji na mazingira ilitembelea miradi mbalimbali.
Kwanza niipongeze serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya mbolea ambayo tunaiona katika wilaya yetu, watu wanaendelea na kilimo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, agizo la serikali ni kwamba mbolea ifike site, ifike kwenye makata. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kujua ni lini sasa idara itajikita kupeleka mbolea kwenye kata, manake usumbufu uliojitokeza mwaka jana kwa wananchi kupata mbolea ulikuwa ni mkubwa sana. Sasa idara imejipangeje kwa mwaka huu ili mbolea iweze kufika site? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, jibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jitihada za kuhakikisha mbolea zinafika kwenye ngazi ya kata na vijiji zinaendelea. Utaratibu uliopo kwa msimu huu unamtaka wakala wa pembejeo kusajili kila kituo cha kutolea huduma, na kwa kila kituo kitakuwa na bei yake kwa kuwa kitazingatia umbali kutoka Dar es Salaam hadi kituo husika. Naomba kuwasilisha.
Ombi.
Ombi, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba msimu umeshaingia kama tunavyoona hali ya hewa, msimu tayari. Tunaomba ongeze spidi ya kuratibu hayo mambo ili usumbufu usiweze kujitokeza tena. Asante Mheshimiwa.
Mwenyekiti, unalipokea?
Tunalipokea ombi, tutalitekeleza Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yetu iliazimia kujenga gereji kwa ajili ya kutengeneza magari yetu. Hasa hapa nashangaa bado TEMESA inaendelea kutengeneza magari yetu. Tatizo liko wapi?
Taarifa za usajili wa karakana TEMESA iliweza kuanza kazi za matengenezo ya magari zimeanza, ambapo barua ya kuomba usajili imeshaandikwa TEMESA makao makuu na ukaguzi wa awali umeshafanyika. Tulipewa maelekezo kuwa ni lazima tuwe na mhandisi wa magari na mitambo. Baada ya kupokea maelekezo kulingana na ukaguzi wa awali, halmashauri ilifanya utaratibu wa kuajiri mhandisi wa magari na mitambo. Mhandisi amepatikana na aliripoti tarehe 20 mwezi wa 10. Ameomba ruhusa ya kujiandaa na tunatarajia ataripoti rasmi tarehe 3 mwezi wa 11. Baada ya kuripoti kwa mhandisi wa magari na mitambo, itaandikwa barua ya kukumbusha maombi ya kusajili, kwani tutakuwa tumetimiza vigezo vinavyotakiwa kusajili karakana kwa ajili ya matengenezo ya magari na mitambo ya serikali. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nyakati zozote tutakapoona inafaa kushirikishana na sisi kama waheshimiwa madiwani, tutampa ushirikiano. Lakini ni vizuri tukatambua na mchango wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mara kadhaa amefanya ziara kwenye halmashauri yetu, anapita kukagua miradi kadhalika, na ameendelea kutushauri kama madiwani na ninyi wataalamu, tunakwenda vizuri, miradi inakwenda. Baada ya kusema maneno haya sasa, kwa kuwa kikao kimeisha, sasa hotuba nyingine, nitamke rasmi sasa kwamba nimeahirisha baraza letu la robo ya kwanza mwaka wa fedha wa 23/24. Tutakutana kwa siku nyingine. Nawashukuru sana, asante sana.
Kwanza niwakaribishe waandishi wa habari kwa kushiriki kwenye kikao chetu cha baraza la madiwani. Kuwa baraza letu ni la wazi kwa mujibu wa sheria, ili haya pengine ambayo tunayazungumza kwenye kikao chetu yaweze kuwafikia wananchi. Nawashukuru sana, lakini nadhani ninyi mmekuwa mashahidi waheshimiwa madiwani namna ambavyo wameendelea kuraise hoja zao kwenye kikao chetu cha baraza. Mtakumbuka kwamba tumeanza kuzungumza, tulikuwa na kamati ya ukimwi, kwa namna ambavyo wataalamu wetu wameendelea kutoa huduma bora kwenye hospitali zetu za wilaya na vituo vya afya, na hasa walijikita kutoa pongezi kwenye eneo la kina mama ambao wanaishi na maambukizi ya VVU, namna ambavyo wamejifungua na kuhakikisha kwamba watoto wao wanazaliwa bila kuwa na maambukizi. Ni ukweli usiopingika, ni lazima madaktari wetu tuwapongeze kwa sababu ni juhudi kubwa wanazifanya ili kuwanusuru watoto hao. Lakini sio hiyo tu, jambo ambalo sisi kama halmashauri tunalifanya pamoja na wataalamu wetu, lakini kwa kushirikiana vizuri kabisa na taasisi na NGO mbalimbali, ili kuhakikisha kwanza tunatoa elimu ya namna ya kwanza watu wajikinge na maambukizi ya ukimwi, lakini hata wale ambao wanaishi na maambukizi wasiweze kuwaambukiza watu wengine. Na la msingi na kubwa kuliko yote ni kwamba wale ambao tayari wameshaunganishwa kwa maana ya kupata dawa waweze kupata dawa na kuzingatia masharti ambayo wataalamu wetu wamewaambia. Hayo kwetu ni mafanikio makubwa, na tunaamini kwamba kupitia wataalamu wetu na elimu wanayoipata inaendelea kufanya kazi kwa watu wetu. Kuna miradi kama miwili mikubwa ambayo tunaitekeleza. Tuna mradi mkubwa ambao tumepokea zaidi ya milioni 500, mradi wa SEQUIP. Kuna shule moja ya Ndolezi inajengwa, madarasa yote yamekamilika na sasa hivi tuko kwenye hatua ya finishing. Lakini tuna mradi wa SEQUIP huko kata ya Sauhili, bado nako kunafanya vizuri. Jambo kubwa na muhimu ambalo sasa sisi kama waheshimiwa madiwani tumejipanga na kuhakikisha wataalamu wetu kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi na watu wake tunasimamia vizuri, tusimwangushe Mheshimiwa Rais. Anatoa fedha ili kuhakikisha tunapunguza kero kwa Watanzania. Ni wajibu wetu tusimwangushe Mheshimiwa Rais, na sisi tumejipambanua kwamba hatutamwangusha, na kadiri ambavyo sisi tunaamini tunaendelea kusimamia vizuri fedha ambazo Mheshimiwa Rais anazitoa, ndivyo mama anaendelea kuleta fedha nyingi. Kwa hiyo tumwahidi Mheshimiwa Rais tutaendelea kusimamia fedha anazoleta kuhakikisha wanasema value for money, ubora wa mradi unaendana na fedha. Hatutamwangusha, tutaendelea kusimamia vizuri.